Unaambiwa hayawi hayawi sasa yamekuwa, mwana haolewi sasa kaolewa. Baada ya ile mambo mingi sana zile competition za Zuchu na Nandy, ambapo tunafahamu kabisa siku zote Zuchu amekuwa akikompete na Nandy, lakini watu wengi wamekuwa wakiwashindanisha kati ya Zuchu na Nandy. Na pia sasa ukweli bwana umeweza kujulikana safari hii hapa na Zuchu kuweza kumfunika Nandy kinoma noma, ambapo kupitia Swahili Times ambao hawa hapa wameweza kutoa takwimu baadhi ya wanamuziki wa Tanzania waliongoza kwa channel za kazi zao kutazamwa zaidi YouTube mwezi Julai mwaka 2020. Upo hapo. Hizi ni kazi ambazo zimetazamwa zaidi ama YouTube channel ambazo zimetazamwa zaidi kwa wasanii mwezi wa 7 mwaka 2020, ambapo hapa sasa ndipo kunapokuja kile kizaazaa cha Zuchu kumfanya vibaya Nandy. Zuchu ameweza kumfanya vibaya Nandy kwa sababu Zuchu ameweza kushika nafasi ya 5, lakini Nandy akishika nafasi ya 8. Bana, utazidi kuona competition kwa sababu Zuchu ameweza kupata jumla ya viewers milioni 6.7. Upo hapo. Zuchu ameweza kupata viewer milioni 6.7, lakini vile vile kwa upande wa Nandy ameweza kupata viewer milioni 2.5. Sijui tunaelewana hapo. Tunaona kabisa Nandy ameweza kupata viewer 2.5 M, lakini Zuchu akiweza kupata viewer 6.5. Hapo sasa utaweza kukalkulate mwenyewe ni jinsi gani ambavyo Zuchu ameweza kufanywa vibaya kabisa. Yaani eti total difference ya viewer ni milioni 4.2. Hapo ndipo utakapoona Zuchu ameshindikana kinoma noma. Wale watu ambao walikuwa wanahisi kwamba Zuchu ataweza kufunikwa na Nandy, hilo kitu au hicho kitu mashabiki yabidi waanze kukiangalia kwa upande mwingine, kwa sababu tumeona Zuchu ni msanii mfupi, ni msanii wa muda mfupi kabisa, lakini tumeona balaa lake linapofanyika mpaka sasa hivi. Mwezi tu wa 7 ameweza kumfunika Nandy kwa viewer milioni 4.2 katika YouTube channel yake, ambapo Nandy akishika nafasi ya 8, lakini Zuchu akishika nafasi ya 5. Ambapo tumeona kabisa katika nafasi ya kwanza ni mtu mzima Diamond Platnumz akiwa na viewer milioni 31. Umeona hapo sasa shughuli yake, ambapo Rayvanny akishika nafasi ya pili akiwa na viewer milioni 19.4, si ndio? Lakini nafasi ya tatu ikishikwa na Mbosso, Mbosso akiwa na viewer milioni 7. Nafasi ya tatu ikishikwa na Harmonize, no sio Mbosso, Harmonize akiwa na viewer milioni 16. Lakini nafasi ya nne ikishikwa na Mbosso akiwa na viewers milioni 7 milioni 7, lakini Zuchu akishika nafasi ya 5 na Nandy akishika nafasi ya 8. Ni kitu ambacho mashabiki wengi wameona kabisa kitu hiki hapa kinaenda kufanya revolution ya mziki kwa watoto wa kike, kwa sababu tumeona watoto wa kike katika hii top 10 ya wako wawili tu ambao ni Nandy na Zuchu, ambapo Zuchu namba 5, Nandy namba 8. Bana, asikwambie mtu bana, promotion ndo kila kitu. Zuchu tumeona amelelewa katika promotion, lakini si promotion tu, tumeona kabisa Zuchu amekuwa msanii anayependwa kuliko msanii yoyote kwa sasa hivi wa kike hapa Tanzania. Amekuwa msanii ambaye anapendwa kutokana tu kwamba ni msanii ambaye kwa kweli amelelewa katika mazingira yale ambayo yanamfanya yeye aendelee kupendwa na aendelee kusapotiwa, kwa sababu tunamuona kabisa Zuchu ni msanii ambaye hana yale mambo mengi ambayo watu wengi wanaweza wakasema ana majivuno, ni kiburi. Zuchu tumemwona sio mtu wa design hiyo. Zuchu amekuwa mwanamke fulani hivi ambaye anajua sana kuimba, basi akikuimbia kukuhini kusipokwisha umeangukia pemani, Roho yani dadarika kashantoka sheitani. Basi hapo sasa ndipo utakapoona ule ukali wa Zuchu uko wapi. Zuchu anaimba kinoma noma, Zuchu ni noma sana. Hivyo watu wengi wakiwa wanaona kabisa Zuchu ni noma, lakini pia Nandy usisahau kwamba naye pia ni noma sana, kwa sababu akishakuimbia ile nogeshe nogeshe baby ora la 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 la. Hao watu wote kusema za ukweli, Nandy ni mkali, lakini Zuchu pia ni mkali. Lakini tu kwa mwezi huu wa saba bwana, Nandy ameweza kukalishwa kinoma noma, japo wote wanajua. Lakini YouTube ni sehemu pia mojawapo ambayo unaweza ukampima ama ukaupima ukali wa msanii husika, ambapo tumeona Zuchu ameweza kumfunika kinoma noma Nandy. Hilo halina ubishi wala hauwezi kusema chochote kutokana na hicho, kwa sababu kilishatokea na takwimu ndio hivyo zishasema wenyewe, wanakuambia watu watadanganya, sijui nini itadanganya, lakini YouTube bana ni sehemu pekee ambayo ukipitwa umepitwa na inaonekana dhahiri kabisa. Kwa hiyo ukifanywa vibaya pale unakuwa umefanywa vibaya kinoma noma. So watu wengi wajue tu kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kuendelea kati ya Nandy na Zuchu, kwa sababu tunajua kabisa Zuchu kashamfanya kitu kibaya Nandy mwezi wa saba. Hebu tuangalie mwezi wa nane kitu gani ambacho kitaenda kuhappen, kwa sababu tushaona kabisa mwezi huu wa saba Nandy kafunikwa kwa nafasi tatu, kwa sababu Zuchu akichukua nafasi ya tano, lakini Nandy akichukua nafasi ya nane. Kwa hiyo ili kutoka nafasi ya tano mpaka nafasi ya nane lazima uruke hatua tatu, kwanza 6, 7 na 8 yenyewe. So Nandy ameweza kuachwa hatua tatu. Kwa hiyo tunaweza kusema Zuchu tatu, Zuchu tatu, lakini Nandy 0. Ni noma sana bana. Unaambiwa kwamba siku zote bana kwenye competition ya music kuna mambo mengi sana, hivyo kukaza buti ndio kila kitu. Mziki hauongei, yani maneno yako hayakufanyi wewe kumpita Zuchu au kumpita Nandy, lakini tu kazi zako ndizo ambazo zitakazo kufanya wewe uwe kinara, zitakazo kufanya wewe uwe the best kuliko mtu mwingine. Hivyo tumeona kabisa Zuchu hajaweza kuongea kimaneno sana kama wale ambao watu ambao wanabwanya bwanya sana. Zuchu anafanya kazi na hivyo kazi zake zinamuonyesha kabisa kitu gani ambacho anakifanya na kitu gani ambacho anakiweka katika kazi zake. Hivyo watu wengi wameona kabisa Zuchu ni mtu ambaye atakuja kufanya makubwa sana kuliko haya ambayo anaendelea kuyafanya, kwa sababu tumeona Zuchu amekuwa mtu wa tofauti sana. Watu wengi wamekuwa wakimtizamia Zuchu kama msanii mkubwa ambaye baadaye anakuja kufunika kabisa. Kama tumeona tu sasa hivi ni miezi kama hata sita, kama sita hivi ambapo tumemwona tayari Nandy ashaanza kufunikwa vibaya mno, kwa sababu tofauti ya viewer milioni 4.7 ni kubwa sana mtazamaji wangu. So kama vile ambavyo watu ambavyo wanaona milioni 4 ni gepu kubwa sana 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 sana. Watu wanachukulia poa, lakini bwana usichukulie poa. So kitu gani Nandy afanye ili aweze kuongoza na ili asiweze kuchukuliwa nafasi yake ya Zuchu? Basi unaweza kuweka maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako itakusaidia sana wewe kuweza kupata video zetu pindi tu tutakapoziweka.